I hope utakuwa poa na hii ni time nyingine tena unakutana hapa OneMax Tz ambapo tunakusogezea update mbalimbali. E bwana, nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook tunatumia @onemaxtz. E bwana, katika T-Sport siku ya leo kulikuwa katika NBC Premier League kulikuwa na mzunguko na kamilisha mzunguko wa 23 na ilikuwa ni mechi kati ya Yanga dhidi ya KMC, na mechi hiyo imemalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli la mapema kabisa kipindi cha kwanza kupitia kwa Clement Mzize, na hivyo kufanya Yanga. Baada ya mechi hiyo kumalizika, klabu ya Yanga Africans wameendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa NBC Premier League baada ya kukusanya jumla ya pointi 62 katika michezo 23 na hivyo kufanya gap kuongezeka kati ya yeye na Simba ambapo mpaka sasa imekuwa ni gap la pointi 8, huku Simba akiwa mcheza michezo 23 akiwa na pointi 54. Sasa kupitia kwa afisa habari wa zamani ambaye amefungiwa kwa sasa Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ya matokeo ya mechi hiyo huku akisindikiza na caption inayosomeka hivi: Alhamdulillah, finally tumepata pointi 3 muhimu katika mechi ngumu iliyokuwa na ushindani mkubwa. Ni alama 3 za ubingwa. Hizi ni zaidi ya ushindi. Tunaongoza ligi kwa alama 8 juu. Itakuwa ni uwendawazimu tukose taji letu, ukizingatia zimebaki mechi 7 tu ligi kuu iishe. Thanks again wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, mnatupa jeuri huku mtaani, tunavimba kisawasawa na tunajivunia nyie nyota wetu. NB, haya makolo, nakaribisha matusi yenu faster, bata wahedi. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa zamani wa Yanga Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha mimi nitapita nao katika next video. Nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.